Ishu ya kesi ya kanisani labda nigusie kidogo tu. Kanisa la Ufufuo na Uzima au Glory of Christ Tanzania Church lilifungiwa usajili wake tarehe 2 mwezi wa 6 2025. Leo ni miezi mitatu tangu lifungiwe kwa barua ya mtandaoni. Hatujawahi kukabidhiwa hiyo barua. Bahati nzuri tunaona mkuu wa wilaya wa Ubungo tukamuuliza, wewe ulipewa barua kutuletea, mbona kuleta barua hiyo? Msando. Anyway, barua tukaenda mtandaoni tukaisoma kwamba inaelezea juu ya habari ya kwenda sasa kwenda wapi? Barua inasema kwenda kukata rufaa kwa waziri. Waziri tuliyekata rufaa kwake hajatupa majibu. Mara kwanza akasema haijapita kwenye mchakato sahihi. Mara pili akasema kata nje ya wakati. Alipokea barua tarehe 26 mwezi wa 6. Lakini barua kwa mujibu wa sheria mpya inasema siku 30 sio siku 21. Akachenga. Tumekuwa na mazungumzo ya muda mrefu na jeshi la polisi sasa kupitia kamanda wa kanda maalum Mheshimiwa Mlilo. Tukaongea, lengo ni kupata suluhu, watu wapate haki yao ya kuabudu kwa mujibu wa katiba hii ibara ya 19 ibara ndogo ya kwanza na ya pili. Tumekuwa na mazungumzo na wazee mbalimbali wenye heshima nchi hii kuambia jamani, jambo liangalieni. Hatujawahi kuambiwa mpaka leo sababu ya kwa nini kanisa limefungwa. Tuliambiwa kanisa la kiboko ya chawi kwamba huyu anatoza hela, likafungwa. Tukaambiwa kanisa la Suguye, sababu kubwa aliomba hela, aliomba nywele za utosini, likafungwa. Tukaambiwa kanisa la Nyakia, kanisa la tatu hilo, likafungwa kwa sababu alileta majeneza kanisani. Kanisa la Askofu Gwajima, sababu ya kufungwa ya maana kwa jamii, ambayo hii sababu iko kinyume na maadili ya mambo ya kikanisa ni ipi? Hatujaambiwa mpaka leo. Mpaka leo. Tunahisi labda kwa sababu ya kukemea utekaji, ambao utekaji wenyewe aliukemea akiwa nje ya kanisa na alikemea kama raia wa kawaida wa Tanzania. Ndio akafuata hayo. Tukasema tutunze amani ya nchi hii. Wananchi wakaja kusali barabarani. Askofu mwenyewe akaja barabarani pale akiamini kwamba hawa wananchi nikiwaacha bila kwenda pale wanaweza kuchukulia sheria mkononi wakafanya maamuzi magumu zaidi. Walisali salama wiki ya kwanza. Wiki ya pili watu wakaongezeka, viongozi walikuwa wanatuliza, wakapigwa mabomu, wakaumizwa, wakawakamata watu wetu wengi tu. Sasa wakasema swala sio barabarani kusali, kwa sababu ni haki yetu ya kikatiba, tutafute mahali pa kanisa ambalo hili limesajiliwa na usajili wake hauna mashaka, waende kusali kanisa la Kiinjili la Kilutheri la Afrika Mashariki pale Kibo. Tumesali wiki tatu likavunjwa. Tukasema kila kanisa lingine lolote lile, tumeenda kila kanisa, wanahofia na wenyewe watavunjiwa makanisa yao. Hawa Wakristo wakawa wakimbizi wa kiimani, wakimbizi wa kiroho, hawana mahali pa kwenda kusali. Wakaamua basi, kwa kuwa nyie ABC mmeamua tupokea, kanisa lenu lisivunjwe, tuchukue ukumbi, ukumbi hautavunjwa. Wakachukua ukumbi. Sasa kila ukumbi wanatishiwa, wanaondolewa, wanaambiwa lazima uombe kibali polisi, wakati usajili wenyewe ni wa polisi, Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo matumaini makubwa yakabaki mahakamani. Tukafungua kesi ya kwanza Dodoma, Mahakama Kuu ya Dodoma, lakini kesi ya pili Mahakama Kuu ya Dar es Salaam. Zote zinakwenda vizuri. Sasa Mahakama ya Dodoma ilitakiwa iamue kuweka zuio la ile barua ya msajili wa vyama vya kiraia kwamba watu hawa waendelee kupata huduma zao za kiroho Huku kesi mama inashughulikiwa mahakamani, isiathiri sheria nyingine au haki nyingine ya wao kuabudu. Weka zuio tu ili waendelee na mambo mengine, lakini pia zuio lenyewe linasaidia pia wengine wasiendelee pia kuchukua mali zingine za kanisa. Sasa mlolongo umekuwa mrefu sana, lakini maamuzi yake yatatolewa tarehe 12 siku ya kesho, Mahakama Kuu ya Dodoma. Na maaskofu wetu wengi wameshaenda tayari, wameshafika kule Dodoma, watasikiliza hiyo kesho, watatueleza yatakayojiri sasa kesho. Lakini masikitiko makubwa tu kwamba katikati ya mwaka uchaguzi, unafunga makanisa 2112 nchi nzima, kuanzia mikoa, wilaya, kata, tarafa mpaka vitongoji. Waumini karibia milioni 6. Wamefanya dhambi gani kubwa hiyo kiasi kwamba jamii pia inasema kwamba kweli hawa wafanywe hivyo? Alikuja mkuu wa wilaya kusana sisi tukaamini imekuja serikali hii. Kama serikali imekuja mpaka hapa, basi serikali imegundua kwamba hapa ni sehemu salama, kwa sababu ingekuwa sehemu sio salama, sio sehemu halali, hata kiongozi serikali asingeingia humo ndani. Sasa hawezi kuungana waovu, hawezi kuungana na vunja amani. Baada ya kusana sisi akatoa tamko zuri kabisa kwa upendo mkubwa. Sijui wamemuonya wapi, sio wamemkanya wapi, sio wamemtishia nini. Ameamua kulinda ukuu wa wilaya, lakini amsaliti Mungu wa mbinguni. Ya dhambi hiyo haitamwacha salama. Anyway, wiki iliyofuata tukapata viongozi wa dini. Makanisa ya Kipentekoste haya yana vyama vyake, yana umoja wake, unaitwa CPCT. Akaja mwenyekiti wa CPCT Fernandez Venon na mjumbe Askofu Mwakiborwa, wakatuomba tu watulivu, wavumilivu kwa muda wa wiki mbili, hili swala watalimaliza kama viongozi wa Wapentekoste. Wiki mbili zimeisha jana na hakuna majibu yoyote. Kwa kila mahali hamna majibu. Kwa waziri hamna majibu, mkuu wa wilaya hamna majibu, kanda maalum hamna majibu, hata kwa viongozi wa dini na viongozi wa umoja wenyewe wa Pentekoste hawana majibu. Sasa hatujajua jambo itapata majibu wapi. Kwa hiyo tunaiamini mahakama, tunaisubiri mahakama, naisikiliza mahakama, itatenda haki, itachunguza. Kama iko hatia itatuambia pia kwamba bwana, haiwezekani kuzuia au tuzuie ili muendelee kupata haki yenu ya kusali. Sasa ni wiki ya 10, muendelee kupata huduma za kiroho, lakini chini ya utaratibu 1, 2, 3 ambao si hatukatazi, kwa sababu lengo la watu wetu sisi ni kusali, na sisi tunajaribu kulinda sana amani ya nchi hii. Tukiwaachia waende wenyewe wanaweza kufanya mambo mengine ambayo sio faa, kama nilivyoshuhudia huko nyuma, watu wengine wameumizwa, vijana wamevunjwa mikono, wamevunjwa vidole, wengine wamepigwa, wamevilia damu kifuani, mwingine alipasuka kichwani, pigwa kitabu cha bunduki. Sasa kila mwananchi anaona ni hawa watu wengi wao ni kusali tu, lakini kila ukienda kila ukumbi mnafukuzwa, kila mahali anatishiwa. Hawa waumini ni Watanzania, wananchi wa kawaida. Wengine ni askari polisi au watoto wao au wake zao, wengine ni usalama wa taifa, wengine wanajeshi, wengine ni walimu. Ni ndugu zetu hawa. Wakitoka kanisani wanakuwa raia wa kawaida, ni walimu wanafundisha mashuleni watoto wetu. Kutoka kanisani wengine waenda kumpikia mume wake, ni mwanajeshi au polisi, yuko kazini. Kusali haijawahi kuwa jinai kwenye taifa hili. Mpaka watu wasali wamezungukwa na mabunduki kana kwamba na jambo au na ajenda mbaya. Hapana. Kama kuna mambo mengine ya kisiasa yasiingizwe kwenye mambo ya kusali, waachwe watu wasali. Kama jambo lilitokea ambayo madhabahu ya Ubungo, madhabahu ya Kigoma imefanya kosa gani? Maaskofu wote wamefanya kosa gani? Sio wote wanasiasa. Wako maaskofu ni wanasiasa kweli, lazima mkubali. Askofu Gwajima ni mwanasiasa.
Ndio maana akapata ubunge wa jimbo la Kawe. Kwa hiyo yeye ni kiongozi wa dini, kiongozi wa siasa, hata bungeni anaitwa Askofu Gwajima, anatambulika kama kiongozi wa dini. Haya mambo ya mwaka wa uchaguzi msiyafanye kuwa hata utaratibu usifuatwe, mnavuruga kila kitu, mnavuruga kila kitu, mnavuruga kila kitu, mnavuruga kila kitu. Hapana. Ukisema kwamba cha dini ya siasa kanisani, futeni basi na Katoliki au KKKT ambao wanaangalia siasa wazi wazi, wanatoa pana na manyaraka. Kwani mnaonea hawa? Na kila mtenda haki nadhani hata kuvumilia jambo hili kulikubali. Tusimame na watu hawa tuwasaidie wapate haki yao ya kusali. Wakirudi nyuma utakuwa mzigo mkubwa kwa polisi, mzigo mkubwa kwa mahakama na mzigo mkubwa kwa magereza, sababu watakuwa waovu, wahalifu hao. Mtawakamata, mtawaweka jela tena. Lakini kanisa linasaidia watu kuwafanya wawe wanyoofu wa moyo, watu wenye maadili mazuri, waache uovu, wajenge jamii yenye upendo na mshikamano na kusamehe wengine ambao walikuwa na visasi vyao. Kwa hiyo tunaisubiri mahakama siku ya kesho. Baada ya mahakama kesho tutatoa tamko kama kanisa, sasa tunafanyaje? Maana kila mahali tumegonga mwamba kupata haki yetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.